Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa mwenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
Kweli mambo huwa shwari, ni matatizo.
Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba,
Tatoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba.
Oh ya Rabbi.
natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba, mali ya baba itanitoa roho.
Tatoa na roho ya Rabbi.
Tuishie hapo, tusimalize uhondo jamani. Tuje kwa wingi, kwa sababu mimi na imani hii ni sehemu ambayo tutakumbuka vya zamani na vipya, lakini pia kama mnavyojua kuna bendi tano, kwa hiyo utakuwa unapata ladha zote ambazo unazipenda, zile za zamani, za kisasa na vitu vingine. Mimi na imani hatutakiwi kuongea sana, ila ni vitendo zaidi. Bila shaka mtakuwa mna enjoy sana siku hiyo. Karibuni sana.
Okay, naomba nimkaribishe kakaangu Juma Choka. Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni iitwayo Chocolate Princess Limited ambayo ndio inaandaa kipindi cha TV maarufu The Mboni Show. Apart from The Mboni Show, Chocolate Princess ina produce Sauti ya Mwanamke ambayo huwa tunafanya kuwa inspire wanawake na pia huwa tunafanya entertainment. Mwaka jana tulifanya event kubwa sana pale Mlimani City ya taarabu, ilikuwa inaitwa Vyakale Dhahabu Festival, na sasa tumekuja na jambo jingine. Kama ambavyo mnajua wenyewe tunajiita wakali wa hizi kazi, timu ya watu wachache, lakini tunafanya mambo makubwa sana. Wanasema sifa jipe mwenyewe, ukisubiri kusifiwa utakesha, au mnasemaje jamani?
Ndio.
Maana siye kusikia mwandishi anaambia Damboni kile kitu hatari, kwa acha nijisifie. Kuelekea Nyerere Day, kama ambavyo mnajua, tarehe 14 mwezi wa 10 2022 mwaka huu tunafanya kumbukumbu ya Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukawaza tunamuenzi vipi mwalimu? Tumeshazoea tunamuenzi mwalimu kwenye mambo yale siasa, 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 lakini tukakaa tukajiuliza, nje ya siasa mwalimu mbona alikuwa anafanya siasa ambazo za kuburudisha? Tumeona mwalimu alikuwa anapiga ngoma, anapenda mziki, anapenda mpira, anapenda kucheza bao. Kwa hiyo tukaona tumkumbuke mwalimu kwenye njia nyingine ya entertainment. Katika pitapita zetu tulikutana na posta ambayo nitashare na nyinyi, ambayo mwalimu alifanya miaka hiyo, kitu kinaitwa Grand Gala Dance. Katika hiyo Grand Gala Dance alifanyia Diamond Jubilee, na kulikuwa kuna bendi mbili enzi hizo ndio bendi kubwa. Kulikuwa kuna Nuta Jazz Band na kulikuwa kuna Dar es Salaam Jazz Band. Sasa tukasema okay, ngoja tufanye kitu. Kwa hiyo kama kampuni Chocolate Princess Limited tumekuja na kitu cha kumwenzi mwalimu ambacho kinaitwa Grand Gala Dance 2022. Hii ni maalum kabisa hususan kwa ajili ya kumwenzi mwalimu kwenye swala zima la mziki. Na hii Grand Gala Dance itahusisha bendi tofauti tofauti za hapa Tanzania. Tukizungumzia Nuta Jazz Band, kama sijakosea, ndio Sikinde ya sasa hivi. Au ndio Msondo, sorry, mama yangu ndio Msondo ya sasa hivi.
Uwezo ukakosea, tupo sisi.
Umeona eh? Ndio Msondo ya sasa hivi. Kwa hiyo Grand Gala Dance itafanyika tarehe 14 mwezi wa 10 2022 pale Diamond Jubilee VIP Hall, kwa sababu mwalimu alifanyia Diamond. Kwa hiyo kama tunaichukua Grand Gala Dance, basi tumuenzi na pia sehemu ambayo alifanyia Grand Gala Dance. Kwa hiyo tutakuwa na Msondo ngoma, tutakuwa na Sikinde ngoma ya Ukae, tutakuwa na Twanga Pepeta, tutakuwa na Christian Bella akishirikiana na Malaika Band, tutakuwa pia na Mjengoni Classic Band all the way from Arusha. Ndio mtaona umuhimu wa hii Grand Gala Dance. Hatujabase na bendi tu za Dar, lakini tumewalika na wenzetu Mjengoni kutoka pale Arusha. Kwa hiyo hayo ndio tulikuwa tumewaitia, hilo lilikuwa ndio main, na tutatangaza viingilio ambavyo tunafanya kitu tofauti kidogo. Tunataka VVIP Anapata special, atakuwa na meza ambayo itakuwa labeled kama anaitwa let's say Mtama, kwa hiyo meza yake itaandikwa Mtama. Mdhamini wetu Coca-Cola atakuwa na package nzuri kwa ajili ya wale VVIP reserve table ya watu 10 ambayo itakuwa ni milioni 1. Na pia mdhamini wetu ambaye ni Serengeti Lager, na wao wana mambo yao pale ambayo wataifanya hiyo meza yako ya VVIP kuwa very very special. Pia kama kampuni kuna vitu ambavyo vitakuwepo, vitafuna. Unajua tena mziki unaenda na pombe, mziki unaenda na nyama choma. Kwa hiyo kutakuwa kuna mambo mazuri sana hiyo siku. Na zile tiketi za kawaida ambao sisi siku zote tunasema pia ni VIP itakuwa ni 50,000 kwa kichwa. Kwa hiyo nakaribishwa sana, vituo vya tiketi tutavitangaza. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Naomba nitoe shukran kwa wadhamini ambao tukio halijatangazwa lakini waliweza kutuamini na kuingia ubia na sisi. Thank you so much Serengeti Lager, ndio watakuwa official sponsors kwa ajili ya vinywaji hiyo siku, na pia bila kusahau Alliance Life Assurance. Hii ni kampuni ya insurance ambao pia na wao wamekuja kuwa pamoja nasi kwenye Grand Gala Dance. Bila kusahau Coca-Cola. Unajua tena huwezi kukaa sehemu bila kunywa maji, soda. Kwa hiyo nawashukuru sana wadhamini wetu Serengeti Lager, Alliance Life Insurance pamoja na Coca-Cola. Bado nafasi za wadhamini zipo jamani, wadhamini karibuni, bado tunapokea sponsors, mnakaribishwa sana. Mbele yangu niko na wahusika wa hili tukio. Nikisema wahusika na ndugu zangu kutoka Msondo, naomba na wao wajitambulishe kabla hatujaendelea, waseme chochote, alafu tutamkaribisha Sikinde.
Jina langu naitwa Rajab Saidi ama jina la kazi naitwa
Inde pia ni mpiga drums. Yule mwenzangu anaimba, mimi mpiga drums. Lakini wanatoana roho mwisho watatoana mpaka vichwa.
Hiyo siku mtanange wake sio mchezo.
Hiyo siku. Wewe wanatoana roho watatoana mpaka vichwa. Mimi chombo changu ni drums. Huyu anaimba, mimi mpiga chombo. Karibuni sana na mtafurahi sana hiyo siku. Sikinde Ngoma Kali tuko imara.
Wanasema piga meza.
Mlimani Park Orchestra, Sikinde Ngoma Kali tuko imara. Usiku watatoana mpaka vichwa, sio roho peke yake, wala sio la tatu.
Wanasema piga meza waone kweli drums
Karibuni sana.
Wanataka
zina
Watano, eh?
wape hi-hat,
Waseme tupige.
piga kwanza tuone.
wanataka kusikia ndio maana yake, yeah.
Napiga drums jamani, hapo ningekuwa mpiga mtu ningepiga jamani. Sio mwimbaji.
Washaipata pesa.
Ushaipata eh?
Okay, tumekosa.
Great Princess, hii kampuni imeamua kulileta hili swala sambamba, kwanza siku ya kumwenzi baba wa taifa akiwa nje ya siasa, kwa mifano aliyozungumza Bi Masimba. La pili vile vile ni kuunga mkono harakati za serikali ya awamu ya sita. Tarehe 8 Septemba, yani mwezi kama huu mwaka jana, akiwa Mwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua tamasha la kwanza la utamaduni na kuiagiza Wizara ya Utamaduni kuhakikisha ya matamasha yanafanywa mikoa yote, kwanza kuenzi muziki wetu wa asili, utamaduni wetu na kufufua muziki wa bendi za asili nchini Tanzania. Na alipokuwa Kilimanjaro, ushirika Moshi, Januari tarehe 22 mwaka huu, alizindua vile vile tamasha za watu wa mikoa huko, na akataka wizara ihakikishe nchi nzima inafanya hayo matamasha, na msisitizo kwamba tuwe na muziki wetu. Sambamba na hilo, Wizara ya Utamaduni imezindua mdundo wa taifa ambao sasa hivi kamati teule tuko kwenye vikao maalum, tunatafuta mdundo ambao utawakilisha mdundo wa kitaifa. Huu ni mdundo wa Tanzania, kama Kenya wanavyokuwa na mdundo wao Benga, kama wa Rwanda walivyokuwa na mdundo wao Munezero, kama Warundi walivyokuwa na mdundo wao, kama Waganda wana mdundo wao Oriema, kwa vitu vya mfano. Wakongo ndio usiseme, wana rumba Kongolei. Watu wa Afrika Magharibi wana high life, watu wa Trinidad and Tobago wana soka rumba, Walatino wana salsa, wa Jamaica wana reggae, Wahindi wana bhangra, Waarabu wana taarab. Mziki wa Tanzania ni upi? Serikali ya awamu ya sita imelivalia njugu hilo.
Tamasha hili la Chocolate Princess, kampuni hii linakuja kushadidisha umuhimu wa kuwa na mziki wetu wenyewe. Msondo unazaliwa mimi nipo, Sikinde inazaliwa mimi nipo. Kwa hiyo unaweza ukaona baba na mwana watakuwa kwenye show moja, mimi nitakuwepo na itakuwaje kwanza siku hiyo sherehe?
Sasa siwezi kusema.
Eh?
Siwezi kusema. Na hakika tu kwamba watu wataenjoy.
Kweli kabisa.
Hapo naona nimetulia nikawa napata darasa. Sijui bangala, sijui reggae, sijui soka
Unapata darasa eh?
Soka, hata mimi nimepata soka.
rumba, sijui hiyo Uganda inaitwaje?
Oriema.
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 Wapi sijui Rwanda umesema.
Umunezero.
Jamani, madarasa ndo haya.
Eh?
Ndo faida hii sasa.
Kwa hiyo jamani, mimi nitakuwepo siku hiyo. Wapenzi wa muziki wa zamani waje wauone muziki ukiwa hai, ukiendeshwa na watu ambao muziki ndio fani yao, baba na mwana.
Wanaujua na upenda. Haya, mmewasikia baba na mwana. Anko Masud, bwana, niliongea na mzee Butiko akaniambia bwana, katika vitu ambavyo msisitize watu wapendeze, kwa sababu dress code ni black and white.
Naam. Naam.
Wakasema mwalimu mwenyewe alikuwa ni mtanashati, anapenda vitu vizuri, yani watu wapendeze. Unalizungumziaje hilo katika watu kupendeza?
Mimi nadhani kwanza ukubwa wa tamasha lenyewe, kiingilio chenyewe, sidhani kama